Okay, karibu tena watazamaji. Kwa majina yangu naitwa Dominick Bugerula. Yanapatikana katika YouTube channel hii hapa. Subscribe, comment and like. Tunaenda kujifunza kitu kinachoitwa ovarian cyst. Ovarian cyst ni sehemu ya viungo vya uzazi vya mwanamke. Ovary zipo sehemu ya chini ya tumbo, pande zote mbili za uterus au mji wa mimba tunaita uterus. Wanawake wana ovari mbili ambazo hufanya kazi ya kuzalisha nini? Mayai pamoja na homoni za estrogens na progesterone, kwa sababu wana homoni ngapi? Mbili. Ovari ndizo chanzo kikuu cha homoni za mwanamke ambazo huhusika na ukuaji wa tabia za nini? Za mwili wa mwanamke kama matiti, alafu umbile la mwili na nywele za mwili. Ovari pia husimamia mzunguko wa nini? Ule wa hedhi na ujauzito. Katika mada yetu ya leo ambayo tunaenda kujifunza katika swala zima la ovarian cyst, hebu tujikite sasa katika mada hii. Leo tutazungumzia ovary cyst ambayo tatizo ambalo hujitokeza katika ova za wanawake walio wengi. Ovary ni sehemu ya viungo vya uzazi kama nilivyosema pale awali. Kitu kingine yaweza ikatokea kuwa yai linapoangushwa follicle haimwagi maji yaliyo ndani yake na kusinyaa. Hii kwa hiyo hutuna ikiwa na maji na kugeuka kuwa follicle ovarian what cyst. Kwa kawaida cyst moja hutokea kwa wakati mmoja na hupotea katika muda wa wiki chache. Yes. Lakini chanzo cha ovarian cyst huwa ni nini? Vyanzo vyake hasa huwa ni nini hasa? Vyanzo vyake. Vyanzo vya ovarian cyst ni nini? Kama nilivyosema kwamba ya progesterone huwa inazalisha homoni, progesterone huwa inazalisha progesterone ni hormone, alafu vile vile na estrogen pia huwa ni hormone. Kwa mwanamke ana ovari mbili na ana homoni ngapi? Mbili. Kwa kawaida cyst moja hutokea kwa wakati mmoja kama nilivyosema na hupokea katika muda wa wiki chache. Luteal ati, tuangalie sasa hapa tunaangalia luteal ovarian cyst. Luteal ovarian cyst huonekana mara chache baada ya yai kuachiwa na huacha tishu nyuma yake iitwayo corpus. Kuna aina kuu mbili za functional ovarian cyst. Functional ovarian cyst ambayo ya kwanza huwa inaitwa follicular cyst. Follicular cyst ni aina ambayo huonekana mara nyingi sana kwa wanawake. Mwanamke ana ovari mbili, yai huviringika kutoka kwenye ovari na hadi ndani ya mji wa mimba ambako linaweza kurutubishwa na mbegu za mwanamume. Yai huundwa ndani ya follicle. Yai linaundwa ndani ya follicle ambayo huwa na majimaji ili kulinda yai linalokuwa. Yai linapoangushwa, follicle hupasuka na vile vile kuondolewa. Kuna aina ngapi za ovarian cyst? Kuna aina mbili za ovarian cyst na hapa chini ni maelezo ya aina hizo mbili, sababu na kutokea kwa kila moja ya aina hizo. Kuna functional ovarian cyst. Hii ndiyo aina inayojitokeza mara nyingi zaidi. Aina hii ambayo haina madhara Ni sehemu ya mzunguko wa kawaida wa hedhi ya mwanamke. Na vile vile nyingine huwa inaitwa pathological cyst. Kwa hiyo tuna aina mbili za ovarian cyst. Huwa zipo inaitwa functional ovarian cyst na kuna nyingine inaitwa pathological cyst. Lakini tukiangalia pathological cyst, hizi ni ovarian cyst zinazojijenga ndani ya ovary, na hizi huweza kuwa hazina madhara au kuleta nini, saratani. Basi tuangalie moja baada ya nyingine. Tuangalie moja baada ya nyingine. Okay guys. Ovarian cyst hutofautiana, jipo ovarian cyst. Yes. Ovarian cyst inatokea pale. Okay. Baada ya hapo, dalili za ovarian cyst. Ya, dalili zake. Ovarian cyst ni nyingi, hazitambuliwi na hupotea zenyewe bila hata mwanamke mwenyewe kujua na kuwa alikuwa nazo. Wakati cyst zinazoonyesha dalili, cyst zinazoonyesha dalili, maumivu ya maeneo ya tumbo au kwenye nyonga hujitokeza. Maumivu hayo husababishwa na kupasuka kwa cyst, ukuaji wa haraka na kunyumbuka, alafu damu kutoka kwenye cyst. Damu zinakuwa zinatoka kwenye cyst, alafu ukuaji huo changamoto pia. Kingine, aina nyingine ni chocolate cyst endometriosis. Endometriosis ni hali ambapo seli huwa zina seli ambazo kwa kawaida hukua na ndani kama ukingo wa maji wa mimba, yaani ukingo wa mji wa mimba, zinakuwa nje kwenye sehemu ambazo si za uterus. Ovary ni sehemu rafiki sana ya endometriosis. Wakati endometriosis inapotokea kwenye ovary, eneo lenye tissue, endometriosis huwa inafanya nini? Endometriosis linaweza kukua na baadaye kutoa damu na kusababisha cyst iliyojaa damu yenye vitu vikundu au vyenye kahawia viitwavyo ati endometrium au chocolate cyst. Kwa hiyo kwa mantikio tumeona cyst zinavyokuwa, zinavyoweza kutokea. Yes.